Hello, mambo vipi? What's up? Popote pale unaponisikiliza, natumaini kwamba uko salama, haujambo, uko bie, unaendelea vizuri. Karibu katika channel yangu, Erica Lulakwa ndilo jina. Na leo kitu ambacho nataka kukizungumzia ni kitu ambacho kinahusiana na mambo ambayo yanatokea na ambayo nakuwa nayafikiria mimi, na nikiyafikiria nawaza tu, hivi ingekuwa nyumbani ingekuwa vipi? Unaelewa? So ni kitu kama hicho. Ni kitu kama hicho ambacho nakuja nacho, na nimekuwa nikiwaza vitu vingi sana. Nikiona tu kitu hapa, nasema hivi nyumbani hivi ingekuwa vipi? Au nyumbani hivi tunafanya vipi? Hii nyumbani inatokeaje? Basi ndio kitu ambacho naanza kukileta leo, na sijajua bado nikiite vipi au lakini kitakuwepo katika channel yangu ya Erica Lulakwa. Na hii ni katika ile ile uhalisia wa maisha Marekani. Kama unavyojua nina videos nyingi tu ambazo huwa nakuja hapa nazungumzia kuhusiana na maisha, uhalisia wa maisha ya Marekani. Sasa natokea ni miaka sasa 15. Ni miaka sasa 15 tokea nimetoka Tanzania nikaja hapa, nimeishi Marekani miaka 15. Lakini cha kushangaza katika hiyo miaka 15 ninafikiri kama vile 7 au 8, 90% ya mawazo yangu yote yalikuwa yako Tanzania. 90 afu 10 ndio ilikuwa hapa. Yaani hapa Marekani kwa nipo kiwiliwili, yani. Yaani kwa nipo hapa kimwili, afu kiakili ilikuwa nani nyumbani. Sasa nimeenda sana nikaanza kujitafakari sababu hivi mimi, eh? Lakini ilikuwa ni uhalisia, imetokea tu ile yani wanasema naturally kwamba akili yangu inakuwa iko nyumbani Tanzania, lakini mwili uko hapa. Sasa nikaja nikajifikiria, nikiishi hivyo sasa sitoweza kutoboa maishani, sitoweza kufanikiwa katika maisha kama nikifanya hivyo. Kwa hiyo inabidi nikitaka hapa mambo yaende sawa, inabidi akili yangu either iwe hapa, mwili na akili inabidi uwepo hapa 99.9%. Nitajaribu kufanya utafiti nione ni asilimia ngapi. And then inabidi kweli akili yote iwepo hapa na mwili uwepo hapa, tufanye vitu vitokee hapa. Lakini at the same time nyumbani siwezi kukusahau. Nyumbani kutaendelea kuwa nyumbani, na mambo ambayo yanatokea hapa nitaendelea kukumbuka nyumbani. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Nilivyokuja hapa wakati nanunua vitu, niwe naenda kununua vitu au let's say naenda kununua parachichi. Ndio labda parachichi moja inauzwa $2, ambayo sasa ni sana $2 sasa hivi 5,000, labda 5,000 zaidi ya 5,000. Alafu nicheke, yani ile parachichi hapa ndio hii $2. Yani hapa nyumbani hapa hii si 1,000 hii, alafu kule, alafu kwa hapo ukiangalia pesa unaona kwamba 5,000. Sasa ndio ile akili ilivyokuwa. Na kuna vitu vingine vikubwa tu, kwa mfano let's say hii hapa, kwa mfano kusuka nywele. Unakuta kwamba kusuka nywele nikija nyumbani Tanzania, unakuta kwamba ukitoa 2,000 unasuka nywele nzuri tu. Au ukienda kwa mfano kama hizi nywele hapa, ukienda kutengenezwa hivi unatoa I say shilingi ngapi? Sio zile saluni kubwa, hizi za kawaida tu za mtaani za kwetu, 5,000. Unaoshwa 5,000 hivi jamani, kule sasa hizi no, sio elfu tano, sasa 10,000, 20,000, unaenda unaoshwa afu wanakublow dry hivi unamaliza. Lakini ukija kufanya hapa unajikuta unatoa mpaka 200,000, 300,000, let's say 200,000. Unaenda kutoa, unaoshwa, ukimaliza kuoshwa wanakublow dry, na kama unafanya ile sasa pressing na ile iron, unakuta kwamba let's say $100, kwa $100 shilingi ngapi? 250,000. Sasa vitu kama hivyo unasema sasa unawaza hapa, na unakuwa unawaza hapa, afu unafikiria nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo mwanzoni. Lakini baadaye kadiri miaka ilivyoenda basi nikawa nimezoea. Sasa kitu kimoja wapo ambacho leo wakati nafanya mazoezi, nimetoka zangu huko nimeenda kutembea. Hasa katika kutembea nikakutana na rafiki yangu, watoto wetu wanaenda kwenye gymnastics pamoja. Sasa nikakutana naye. Sasa nimekutana naye mimi niko zangu nasikiliza zangu muziki, afu nikaona mtu ananipungia hivi mkono. Nikampungia nikafurahi, afu nikamwambia yes, endelea. So akaendelea. Sasa wazo likanijia tap. Nikasema hapa je, ingekuwa Tanzania hivi ingekuwaje? Ingekuwa vipi hapa? Ndio nimekutana na mtu yani rafiki yangu ambaye namfahamu. Yaani hapo ingekuwa tunasimama, tunaanza kuongea, tutaongea, tutaongea. Ila sijui kwa sasa hivi ni vipi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifanya sana, kimenifanya leo nije nianze kuongea hivi kwamba ni kitu gani ambacho kinanifanya mimi nikiki experience hapa naanza kuwaza, je, nyumbani ingekuwaje? Hebu wewe niambie, kama wewe binafsi ndio uko njiani unatembea, yani uko zako unafanya mazoezi afu unakutana na rafiki yako tena naye anafanya mazoezi, je, mtapishana tu na kusema hi hi afu mtaendelea afu iko fresh, au ndio ile mtasimama mtaongea we hapo hapo karibia saa nzima, mtapiga umbea, mtasema hiki na kile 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 hivyo? Na je, kama mkiondoka tu mkaachana mkasema kwa heri kwa heri, je, kwako utachukulia poa tu au ndio ile utaanza, oh, yani fulani kaniona kaninyoshia tu mkono? Kwa mfano mimi leo nilivyokutana na yule rafiki yangu huyo mdada, nimeona tu iko fresh, yani kaona yeye aendelee na mambo yake na mimi niendelee na yangu, ila nikacheka afu huyo nikaendelea. Kwa hiyo ndio hicho nataka nije nacho leo, na vitu ambavyo nikiwa naviona na viwaza naona kwamba navilinganisha na Tanzania, basi nitakuja kuongea nanyi hapa. Basi kwa leo sina mengi, niambie kama wewe hiyo hali ingekukuta wewe ungefanya nini? Asante sana na tutaonana wakati mwingine. Bye.